Nimekusogezea Lody Music, miongoni mwa washikaji ambao anafanya poa sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Mambo ni aje?
Fresh kaka kabisa.
Unyama ni mwingi sana.
Nyama sana kakaangu.
Hongera sana kwa kile ambacho umekifanya kwenye stage. Nimeona kabisa mashabiki wanaitikia kile ambacho unakifanya. Hongera sana.
Asante sana, asante sana.
Nataka nifahamu kabla ya kupanda kwenye stage nini ambacho ulikuwa unakiwaza, kwa sababu Afro East Carnival ni tamasha kubwa sana. Nataka nifahamu kwako nini ambacho ulikuwa unakiwaza.
Mimi nilikuwa nawaza kuimba na mashabiki zangu, nione mashabiki zangu wanaimba nyimbo vizuri, ndio nilichokuwa nakiwaza mimi, na mashabiki wamekifanya hiko kitu. Unajua mimi navyonaga kitu, navyonaga mashabiki wana support kama hivi, wanaimba mwanzo mwisho, na kuwa mwenyewe napata motisha hata ya kuendelea na show, lakini unavyoona umeanza, tumeanza vibaya, actually lazima uwe kidogo low. Sasa mimi nimeingia, nimeona na nilikuwa naamini kabisa mashabiki zangu wa Tabata, kwa sababu huu ni uwanja wa nyumbani huu. Yeah, kwa hiyo nilikuwa naamini watafanya hivi. Yeah.
Kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya vizuri na wapo kibongobongo ambao wanakuja. Nataka nifahamu kutoka kwako, nahisi nini ambacho kipo special kutoka kwako ambacho kikakutofautisha na hao wasanii wengine ambao wapo, ikakupelekea ikupata show nafasi ya kuperform hapo.
Mimi nafikiri ni mziki mzuri kwa sababu ukisema nafasi pia Dayo kapata nafasi. Amepanda pale, alipanda mwanzoni kabisa. Yeah, kwa hiyo ni mziki mzuri tu. Mi kwanza nakuwa happy kuona young generation mwenzangu kama Dayo vile naye anapata nafasi kama hizi, ni kitu kikubwa kwa sisi young generation. Mimi nimekuja kama kurepresent generation yangu kwa sababu pia na wao wana ukali ambao niko nao mimi. Kwa hiyo nasema kila kitu kinatokana na the way Mwenyezi Mungu amekuandikia. Sio kusema kwamba labda mimi naimba sana au nini. Mwenyezi Mungu ameniandikia kwamba Lord atakuwa hivi, huwezi kupingana na hilo swala. Yeah.
Niliona pia kwa page yako ya Instagram ulireact pia, ulionyesha kile ambacho amekifanya Harmonize, ukasema kwamba ni heshima na vitu vingine kama hivyo. Kwa Mtanzania ambaye kupata nafasi ya kupita kwenye page yako, kwako wewe kwanza, nataka kwa mara ya kwanza kabisa kile ambacho alikifanya Bro na kile ambacho umekiandika kwenye page yako ya Instagram, nataka nifahamu kwa mara ya kwanza umeona kile ambacho amekifanya jamaa, nini ambacho kilisoma akilini mwako?
Yeah. Harmonize kwanza ni mtu ambaye nilisikia rumors kwamba anazisikizaga ngoma zangu. Kwa hiyo yeye kuongea vile, I was not so surprised kwa sababu ni mtu ambaye anasikizaga ngoma zangu. Yeah, mimi nina marafiki ambao wako pale Konde Gang kwa wananiambia. Kwa hiyo kitu kikubwa namshukuru sana. Asante kwake. Amefanya kitu kikubwa. Harmonize ni big fish, yani ni wasanii ambao kitanzania hapa big fish ukizungumzia lazima Harmonize naye umpe cheo chake. Harmonize ni msanii mkubwa hapa Tanzania. Kwa mtu kufanya kitu kama kile ni kitu cha respect sana. Yeah.
Poa. So tumeona kwenye kuna ngoma ambayo ametoa na RJ the DJ na Young Lunya na wewe pia.
Yeah. Yeah.
So tunataka tujue ile connection ambayo umeipata kutoka kwa RJ the DJ kutoka Wasafi. Tunataka tujue ile connection ambayo umeipata.
Huu mziki ambao unaofanya mziki mzuri ndio mimi mpaka nikakutana nao tukafanya ngoma. Kwa nikaanza na RJ. RJ alinicheki brother. Sasa mdogo wangu nataka tufanye kazi nini? Sawa, lakini pia exclusively kabisa mimi ndo nilimshauri pia hata RJ kwamba hii ngoma tumweke na Lunya akae ndani. Japo yeye anataka mimi nimalize mwenyewe mwanzo mwisho, lakini nikataka Lunya awepo kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa naona ana fit kwenye beat. Kwa hiyo ni ngoma kali, ngoma kali sana. Ngoma ambayo hususan napata comments nyingi sana kupitia ile ngoma. Imeniaminisha pia kwamba bado nipo kwenye peak ile ile kali, peak nzuri. Kwa hiyo ni ngoma kali. Nahisi ni muda tu hapa katikati brother alikuwa na schedules zake, lakini video ipo.
Poa. Baada ya RJ the DJ kuweka wewe kwenye ngoma yake, so kuna msanii yoyote kutoka WCB ambaye anaweza kukuweka tena kwenye ngoma nyingine?
Sijajua sasa ni wao wenyewe, mimi sijajua kwa sababu mimi amenishirikisha RJ kama RJ. RJ sio msanii wa WCB. Yeah, yule ni DJ. Kwa hiyo sijajua kama watakuwa interested nitafanya nao kazi, why not? Nitafanya nao kazi.
Pale Wasafi unatamani ufanye na mwanamuziki gani?
Wote tu wako vizuri, wanafanya kazi vizuri. Kwa hiyo mimi natamani nifanye nao kazi wote.
Ukiambiwa uchague msanii mmoja tu pale WCB.
Wote siwezi kuchagua kwa sababu wote wanafanya kazi. Kwa hiyo itakuwa ngumu sana kwa mimi kuchagua. Labda wao waanze kunichagua mimi, lakini itakuwa ngumu sana kuchagua kwa sababu wako kwenye peak nzuri, wote wanafanya muziki mzuri sana. Yeah.
Kwenye kile ambacho ulikuwa unakifanya nilifuatilia na kuona kwamba uliwahi kutoa album na nahisi kwamba kibongobongo swala album ni swala ambalo bado halina mwitikio mkubwa kinoma noma.
Yeah.
Sasa hivi kuna nafasi ambayo unayo Lody Music, tuna plan ya kutoa album au EP?
Tutafanya EP inshallah mwaka huu. Yeah, tutafanya EP inshallah mwaka huu. Kabisa.
Kwa kasi yako ya muziki na spidi yako kwenye muziki, baada ya miaka 2 tunajiona wapi?
Inshallah tunajiona pakubwa, tutafika mbali, Mungu atasaidia. Yeah.
Msanii gani wa kike kibongobongo ambaye unatamani sana kufanya naye collab?
Natamani kufanya collab na wasanii wengi wa kike. Sarafina, Gigy Money. Ni wasanii ambao ukifanya nao kazi kwa kweli zinaenda kwa sababu wako na vitu vyao binafsi. Yeah, kwa hiyo natamani kufanya nao mtu kama Nandy. Yeah, tunakuwa sana studio. Sema mimi na Nandy tunakuwa sana studio. Lolote linaweza kutokea. Ni watu ambao tunakuwa karibu sana. Niko karibu sana na Nandy. Yeah.
Unaamini katika kiki?
No, ndo maana mimi sijawahi kufanya kiko kitu.
Kwenye mbangambanga hivi za muziki watu wanaamini kwamba ili utoboe ama Lody kama atoboe inabidi atumie imani fulani hivi za kishirikina ili atoboe. Kwa hiyo nataka nifahamu, ushakutana hizo mambo?
Sijatumia pia hizo imani za kishirikina. Yeah, nasikia maneno lakini sijatumia bado hizo imani za kishirikina. Sijatumia bado.
Lody tukimpa nafasi ya kumshauri Diamond, atamshauri nini kwenye muziki wake?
Anafanya mziki mzuri kwa mimi sidhani kama nina uwezo wa kumshauri chochote. Kafanya vitu ambavyo mimi sijavifanya bado. Yaani mtu kama Diamond nimshauri nini? Unaona kama kamaliza, kafanya vitu vikubwa tu Diamond, yeah.
Pia Diamond ataka kutoa EP yake ya 4 tarehe 4 ambayo ilikuwa ni ile jana, so lakini akasitisha akaweka tarehe 11. So na pia Harmonize show yake ilikuwa ni tarehe 4. Umeona, ilikuwa ni ile jana, ilikuwa ni tarehe 4. So wakawa wanasema kwamba hii kibiashara imekuwa imekaaje baada ya kuahirisha na ni kutoa EP yake Diamond. So kibiashara unaionaje yani?
Labda kama yeye kuna vitu labda ameviona wao. Yaani unajua kuna maswali mengine brother siwezi nikajibu kwa sababu ni maswali ambayo yanawahusu wao, Harmonize na Diamond. Actually sitaki kuwa daraja ama sitaki kuwa mtu ambaye najihusisha sana na Harmonize na Diamond. Why Harmonize, why Diamond? Harmonize yeye kunisifia kwamba mimi ndo msanii wake haimaanishi kwamba nitajua kila kitu kuhusiana na yeye.
Kwa ukaribu ambao umesema unao na wasanii wa Konde Gang pale, nataka nifahamu kwako, ikitokea labda issue za collab na ni msanii gani ambaye tutegemee kwa uharaka wa Tanzania collab yako wewe?
Mimi wote naongea nao vizuri, kwa hiyo tutegemee collab yoyote. Yaani mimi wasanii wa Harmonize wote naongea nao vizuri. Ibra, Kasolo Angela ndo hatuongei, lakini Ibra, Killy, Chidi tunaongeaga sana yani, sana. Sasa kama Killy na Chidi tunaongea sana kweli kweli. Yeah.
Why atuongee na Angela?
Naweza nikasema jinsia labda tofauti kwa sababu tutakutana wapi sasa mimi na yeye. Kwa hiyo lakini mara nyingi.